Baba, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo baba. Haya, tuondoke.
Tima, baadaye na mazungumzo na wewe.
Sawa, nimekuelewa. Twendeni.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya. Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora, mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Lelelelelelelele. Oh, lo, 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 lo. Oh, la, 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 la.
Halo,
Hey, hello, nani mwenzangu?
mie Tima.
Nani?
Tima.
Tima, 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 Tima bado sijakupata.
Tima shoga yake na Zena.
Ah, basi. Ah, kumbe ni wewe. Basi. Da, afadhali hata umenipigia. Maana nilikuwa nasubiri sana simu yako kwa kweli. Da, sasa kwanza mimi nashukuru maanake da nilikuwa natamani sana hiyo namba uipate ili kusudi uweze kunitafuta. Mimi bwana, kiukweli pale kwenye ngoma kuna namna nilitamani sana kuonana na wewe. Kwa hiyo nilisema kwamba nijaribu kuzungumza na wewe. Nimesahau kujitambulisha, samahani. Mimi naitwa Mahoka. Kuna siku niliwakuta mnacheza ngoma pale kwenye shughuli shughuli pale. Sasa nafani hivi nilimwomba nani tuonane, lakini shindikana. Lakini kama utakuwa na muda mzuri wa kutosha, naomba ridhaa yako basi tuonane ili tuweze kuongea vizuri. Nina mengi sana nisibu juu yako kama utojali.
Sasa bwana Likwaya, mguu wa kutoka huo. Mtume kauombea. Ngoma stereo na nakupata mzigo. Tunaona ofisi hapa ilivyopoa pwaya hapa, nyanya zimeisha, bilinganya zimeisha, kabichi zimeisha. Kwa hiyo nakupata mzigo hapa na kuacha golini ndugu yangu. Kuwa makini.
Sawa ndugu yangu, itakuwa vizuri tu. Kwa hiyo kama hilo ni jambo jema, hata mimi nakubali ni jambo la heri kabisa.
Basi sana, lakini shemeji yako atakuja hapa Kidawa. Naomba chochote atakachokihitaji umpatie bila kipingamizi.
Ndugu yangu umeanza yale yale kila siku. Lakini sawa, tafanyaje?
Sule, nikwambie kitu kimoja. Hauwezi ukapata bila kuonga. Yaani hawa wanawake hawa ndio ambao wanatupa sisi morali wa kutafuta. Yaani umeona kidavi hapo nisumbua hela nini? Mimi ndo nanipa morali wa kutafuta. Umeona ndugu yangu? Yaani mwanangu lazima uonge ndio upate. Kwa hiyo atakapokuja hapa hakuna mjadala. Ametaka kabichi, ametaka nyanya, ametaka kila kitu, mpe.
This is the world and today is your world there. Don't worry about it. And are you sure what you are making Lord this man? I think so that the God blessing you to make visually what you are going now.
Wewe bwana alikuwa wewe ukianza kuongea Kiingereza chako wewe ndugu yangu malizaji. Mimi ndo nawasiliana hapa na mtu wa bidhaa. Eh bwana nakuja. Eh nakuja sasa hivi.
Sawa, haina shida.
Nashukuru. Sasa iko hivi, halo,
Nakusikia.
fanya hivi, kuna mwanao kidogo hapa nitakuingizia. Namba yako anapokea?
Eh.
Kuna mwanao kidogo nitakuingizia hapa angalau upate vocha. Kwa hiyo nikipata utulivu nitakupigia au yaani wewe usipate tabu tena kuhangaika, utakuwa na vocha tayari, utanipigia ili kusudi tuweze kujua tunaonana wapi na lini, ili kusudi mambo mengine yakae sawa.
Haya, sawa.
Uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Ehe, nakusikiliza, unanipotezea muda wangu kwanza na mambo yangu kibao ya kufanya. Umenisimamisha wewe hapa ndo ninakusikiliza. Ongea haraka haraka. Una nini jipya?
Kikubwa kilichokanileta hapa mimi, nyinyi ni rafiki wa kina Tima ambaye dadangu mimi. Sasa swala ambalo leo nkawepo dadangu, hamna kitu kikubwa kwenye maisha kama ndoa. Ndoa ina thamani kubwa sana kwa mwanamke au kwa msichana aliyokafunzwa, hata chidini pia kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu vinazungumuza. Sasa swala ambalo lipo, Tima nyinyi rafiki yenu, mnacho mkakifanya nyinyi mnashawishi mabaya Tima, aliyakuwa mnajua ni mke wa mtu, kaingia kwenye kikundi kwa sababu ya kujiunga apate hela, alete pesa apate pesa, lakini haya mambo mengine naye nikakutana nayo haya sio mazuri. Nyinyi ndio kukaa nayo kumuelekeza. Sasa nyinyi mnampotosha, au kwa sababu nyinyi hamjaolewa, hamsijui ndoa. Leo hii nyinyi watu wa hapa hapa mjini, Tima akisha nkaachika hapa, tunarudi sisi Tunduru kusini. Kwa hiyo hii ndo dhamira ya kikundi chenu jamani, kweli.
Yaani mimi nilijua umenitia kitu cha maana, umenisimamisha unataka kuniambia kitu cha maana. Kwanza nikuulize, huyo dadako tulimuita? Si alikuja mwenyewe miguu yake ndio ilomwasha kaja nyumba pale kwenye kikundi. Cha pili, kwa ndoa gani alokuwepo nayo?
Vipi mai mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mafua yananisumbua kidogo. Vipi mkubwa yupo?
Mama ametoka amesindikiza wageni kule juu.
Ah, wewe mwenyewe umekula?
Ndio nilikuwa nataka nile nifue nguo za shule.
Basi poa, mimi mwenyewe nyumbani kule na nguo chafu. Sasa kama unafua uniform, nilikuwa naomba uchukue na hizo uniform ukafulie nyumbani pale. Ukifika pale, chukua wewe fulia ndani. Si unajua pale nje kuna mama wa Mbeya kina mama Rehema wale.
Ah, sawa.
Mimi naenda zangu kijiweni kupeleka hela ya mchezo, alafu wewe nikukute nyumbani.
Ah, sawa.
Kuletea zawadi gani?
Chokoleti.
Basi poa mama. Shika hii funguo hii. Nikukute geto sasa.
Eti ndoa, ndoa bongo.
Labda dadangu mimi nikuelekeze kitu kilicho nkawepo. Unajua nzanza mbuzi azinana mama yake. Yaani mbuzi akampanda panda mama yake akanusa nusa mpaka akanzalisha. Kwa hiyo mjiangalia jamani. Leo unaweza mtu ukashawishi mabaya, kesho kutwa akakurudia wewe. Yule yupo kwenye ndoa yake anahudumiwa na mume wake. Leo hii mnaweza mkafanya ya kuyafanya akaachika pale. Au mkataka kalawile makofi na mume wake ili nyinyi mfurahi. Lakini siku ya siku wewe unaweza ukaolewa. Haki ya Mungu ninakueleza. Hata kama utaenda kuolewa kwa Wasukuma, utaenda kuolewa Musoma, sijui Zanzibar, lakini yale yaliyokantokea Tima na wewe yanaweza kukutokea.
Kaka nakuheshimu. Mwangalie miguu yake.
Yaani watu wa malaya wanaonekana kabisa, mtu chipini kimesimama.
Oh.
Kimbotwile. Vipi kwema lakini?
Hapo kwa mzuka hapo.
Ila wewe msela ndugu yangu.
Msela nitakuwa mimi rafiki yangu.
Haya bwana, lakini sikuoni utuletee vijola saa hizi. Kulikoni?
Ni harakati tu za hapa na pale, majukumu kitaa. Kwa hiyo mara nyingi huwaga tunazidiwa sana.
Au mmejipata wenzetu? Mmeshatusahau mtaani.
Ah, kwa kujipata nitakuwa mimi dadangu, kwa kipi hasa? Maisha yenyewe ndio hivyo, tunaungaunga mwana, bado tunapambana sisi. Hatujajipata.
Haya basi poa, lakini ukipata kijola kizuri mimi naomba uniletee, maana sina kijola cha kushindia saa hizi nyumbani.
Ah, wewe tena? Hamna shida. Mzigo ukifika fresh, mimi nitakuletea na nitakuchagulia kile kijola unachokipendaga. Si unajua? Mimi najua wewe mtoto wa mjini, huwaga upendagi vibovu wewe, nakujua wewe.
Sasa je?
Fresh.
Haya poa, wasalimie.
Poa poa. Ah, angejua machungu naopitia saa hizi huyu dada huyu, asingekuwa ananiuliza maswali kama haya.
Huo weupe mliokawa nao kwa sababu ya umalaya. Nyinyi ndio wale amuri mpaka mukale. Maisha gani hayo? Leo mwenzenu ana ndoa yake, mnadanganya huku na michezo tunacheza, kumbe mnampotosha ili mtu achike. Bwana wake anzibue makofi ankalawile amfukuze nyumbani ndo mfurahi. Ah, no way. Haya maisha. Wadada wenyewe ukiangalia kwanza, yani vitu vya kuvaa nguoni socks wanavaa kichwani. Vijola wenzao vya kuvaa ndani na mume wake mtu anavaa kwa watu. Asitakafulula. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba mkubwa.
Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwenzako danga mtani yuko timu vijo.
Shogangu, nisiwe mnafiki shogangu. Kwa kweli mmependezana. Unamuonaje kaka watu? Uchebe uchebe, kifua sex party sio cha gym shogangu. Yaani hapa shogangu mmeendana. Na ukifika hapa umefika kiwanda cha Bakhresa shogangu. Yaani huyu mimi namjua mimi. Yaani siwezi kukulengesha mahali pabaya shogangu. Hapa kamua tu ina maziwa. Wanja ndio huo shogangu.
Zena, da, asante sana sasa. Najua unanipambania sana. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba mimi ndugu yako sina nia ya kumchezea. Mimi nina malengo naye. Yaani kama yeye yuko tayari, mbona yeye mwenyewe ataenjoy. Nitajitahidi kufanya kila kitu kuhakikisha anafurahia penzi letu. Unajua unashindwa kuamini hichi ninachokwambia ni kwa sababu tu tunaongea. Lakini tukipata muda mzuri wa utulivu, ukajua nini namaanisha, nafikiri utanielewa sana. Hebu naomba unipe nafasi basi. Kwa sababu toka ile siku ya kwanza nimekuona pale kwenye ngoma, yani ulinivuruga vibaya mno. Nikachanganyikiwa, nikasema hivi, huyu mimi nitampataje? Huyu mwenyewe ananijua, mimi sina mambo mengi ujue. Mimi sina mambo mengi kabisa yani. Naomba nizingatie basi.
Sawa, ila nadhani Zena atakuwa amekwambia kila kitu. Kuwa mimi ni mke wa mtu.
Hilo mimi nalijua. Wala usijali kuhusu hilo. Mimi najua kwamba wewe ni mke wa mtu, lakini mimi shida yangu nataka kuwa na wewe kwa sababu nakupenda. Na niko tayari kufanya chochote cha kuhakikisha upate amani, furaha. Kwa sababu maisha unaishi naamini kabisa sio maisha yako. Lakini ni unaishi vile huna namna. Hebu jaribu kunifikiria kwenye hili. Na naamini sitaki hata kukusumbua, sijui kukuharakisha wala nini. Tenga muda wako mzuri wa utulivu, fikiria kwa ustadi vizuri, fanya maamuzi ambayo unaamini kabisa utakuwa umeyafikiria kwa kina. Ukishafanya hivyo, mimi naamini utakuwa umefanya chaguo sahihi kwangu. Mimi nina viwanda vyangu huko vya kusagasaga juisi, kama juisi huko nimeajiri watu na nawalipa. Sio kama labda nababaisha yani. Yaani ukiwa kwangu kila kitu kitakuwa kinaenda vile unavyotaka wewe. Niamini, trust me.
Sawa.
Subiri. Unajua hivi vitu vinatakiwa kufanywa kwa vitendo, sio maneno sana. Shika. Hiyo ya maji. Sawa. Zena.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya. Kwenye maisha kuna vitu vingi, wapo wazuri na wabaya.
Wanangu nimewaita hapa kama watu wazima, tuongee, tuelewane. Nimeutoa mguu wangu nyumbani kuja hapa baada ya kusikia kwamba nyumba yenu haiko sawa. Sasa Nimechukua nafasi hiyo kama mzazi nije hapa niwasikilize watoto wangu. Tatizo nini?
Kama nilivyokuambia, hatupo sawa. Tunaenda mwezi sasa, maelewano hakuna humu ndani. Hapapikiki, hapaliki.
Mama mkwe, mimi ni baba yenu. Mimi nina nafasi ya kuja hapa na kuwauliza watoto wangu. Tunayaongea yaliyokuwepo, tunayaweka sawa, maisha yanaendelea. Maneno anayesema mumeo ni sahihi?
Hem, nisikilize wewe mzee. Hivyo una kazi za kufanya eh? Nakuuliza wewe, huna kazi za kufanya kwa kijijini? Tena unisikize kwa makini. Mimi na huyu hatuna tofauti yoyote. Namshangaa yeye anavyoongea hapa. Alafu mambo ya kusuluhisha mimi na wewe, uenda kumsumbua huyu mzee wa watu. Wewe una akili kweli wewe?
Sifa njema ndo alikupa sana. Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza kodanga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora, amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Mebadilika, oh, mebadilika